Karibu tena wapenzi watazamaji, ni wapakulie na kuwapasha yale yote ambayo yametendeka. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Siku chache karibu mbili tatu ambazo zimeweza kupita, kituo cha utangazaji cha BBC Africa kiliweza kuachilia kanda na utafiti ambao uliweza kuonyesha jinsi ambavyo Wakenya waliweza kuuawa, muhusu vijana wa Gen Z waliweza kuuawa kipindi cha maandamano ya Gen Z. Na kwenye ile kanda ambayo BBC waliweza kuipea title ama ukipenda kichwa Blood Parliament, yenye imeweza kutazamwa na zaidi ya watu milioni 3.5 sasa hivi tunavyoongea, imeweza kuchemua na kuchemsha hisia za wananchi wa Kenya katika taifa letu la Kenya. Kitu ambacho kimeweza kuwauma wa Kenya kabisa ni kwamba maafisa wa polisi pamoja na kitengo ambacho kimeweza kuheshimika sana katika taifa letu la Kenya cha KDF kiliweza kuhusika. Hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kuwakasirisha Wakenya sana. Jinsi ambavyo najua afisa wa polisi aliweza kutambulika mwenye aliweza kuwaua wananchi kipindi cha maandamano, lakini kuna afisa wa KDF mwenye aliweza kuhusika kuwaua wananchi, hadi sasa hivi hajaweza kutambulika ni nani. Lakini ladies and gentlemen, kutokana na picha ambazo zimeweza kutolewa, Wakenya wameweza kulinganisha videos ambazo zimeweza kutolewa. Wakenya waliweza kulinganisha picha ambayo iliweza kutolewa na BBC, kisha wakaweza kulinganisha na picha ambayo iliweza kutolewa juzi na kitengo cha KDF. Wakenya wakagundua kwamba huyu KDF mwenye aliweza kuwaua Gen Z kipindi cha maandamano ndani ya parliament anaitwa Wellington Kipyegon. Afisa wa polisi mwenye aliweza kuwaua wananchi anaitwa John Kaboi. Lakini unajua BBC waliweza kutoa picha ya KDF, picha ambayo ilikuwa na badge ya KDF, that person ambayo mnamuona hapa. Lakini kitu cha kushangaza, Wakenya wameweza kusema kwamba the same same person 7 days ago was arrested being accused of an imposter of KDF at Embakasi Barracks. Huyu mtu ambaye BBC waliweza kusema, huyu ambaye mnaona hapa, mwenye BBC iliweza kusema kwamba yeye ndiye aliweza kuwaua wananchi na ni KDF. Picha hii inalandana na hii ambayo unaiona hapa, ambayo inasemekana kwamba siku 7 ambazo zimeweza kupita alikamatwa ndani ya Embakasi Barracks, makazi makuu ya wanajeshi, kwamba alikuwa KDF fake. How can he be a KDF fake mwenye amekuwa akipata silaha za mapigano, amekuwa akipanda mpaka ndege hii ambayo unaiona hapo? How can it be? Can this be true? Ladies and gentlemen, can this be true? Jinsi ambavyo wanasema kwamba huyu mtu ni feki. Je, yaweza ikawa kwamba serikali iliweza kupata intelligence information kwamba BBC wataachilia kanda ambayo ingehusisha huyu mjamaa? Je, yaweza ikawa kwamba serikali iliweza kupata uchunguzi kwamba BBC itaachilia video ambayo itahusisha bwana Wellington Kipyegon Kimtai? Kwa sababu hauwezi ukaniambia kwamba mtu ataweza akaingia kwenye barracks ya KDF alafu apewe uniform, alafu apewe mafunzo, alafu apewe bunduki, aanze kupigana. That cannot happen bana. That cannot happen. This person yaweze ikawa kwamba ni KDF, alafu yaweze ikawa kwamba serikali ilipata intel kwamba BBC wataachilia kanda. Then kutoka hapo wakaamua wamkamate, wamfute kazi, waseme kwamba ni imposter. Kisha ripoti itakapotolewa ikuje kusemekana kwamba huyu mtu alikuwa feki, hatukukuwa tunamjua. Ladies and gentlemen, let me ask you, Mkenya mgani mwenye atakubali kuingiza kidole ndani ya mzinga wa nyuki? Unajua kuingia barracks ya KDF ni kana kwamba sasa mimi Ezra mwenye sina authority niende kuingia State House. Nitapigwa, nitateswa, nitafinywa kwa sababu sina idhini ya kukua State House. Does it mean that the KDF boss did not know that Wellington Kimtai Kipyegon was operating in Embakasi Barracks? Haya si maneno yangu ambayo nimeweza kupika, ni videos ambazo zinazidi kutembea online. You just go and Google Wellington Kipyegon Kimtai, a KDF imposter mwenye aliweza kukamatwa Embakasi Barracks. Will that happen? Eti sasa mimi Mr. Eagle Ezra niende nipewe uniform, nipewe bunduki, nipige picha karibu na ndege, niwe nikitembea na wanajeshi? That one cannot happen bana. This person Wellington Kimtai Kipyegon is being used as a cover up. Huyu serikali maybe iliweza kujua kile ambacho kilikuwa kinatendeka, wakaamua kumuita an imposter mapema. Wewe sijiulize, yule mtu mwenye alikamatwa eti kwamba yeye ndiye aliweza kurusha miili ya Wakenya zaidi ya 40 upande wa Kware, Collins Jumaisi, alienda wapi? Alikamatwa, ikasemekana kwamba ametoroka kutoka kwa kituo cha polisi. Hadi wa leo hajawahi kamatwa. This is the same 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 issue. Huyu Wellington Kimutai Kipyegon ni KDF whether you like it or not. Sasa serikali maybe iliweza kupata intel, wakaamua waweza kumuita a fake KDF. Ndiposa kipindi ambapo ripoti itatoka itasemekana kwamba that person was not a KDF, was an imposter. But maswali ambayo tunapaswa kujiuliza, kama ni imposter alipatikanaje kwenye barracks ya Embakasi ya KDF? Kama ni imposter, taifa letu la Kenya liko salama kweli? Let us ask ourselves, if this Wellington Kimtai Kipyegon is an imposter, is Kenya safe? Kama mtu anaweza kaingia Embakasi Barracks, is Kenya safe? Tomorrow we might get news that an imposter ameweza kuingia kwenye presidential escort, amefanya maafa. Alafu serikali itakuja kugundua baadaye kwamba ni imposter. That one cannot happen bana. Wakenya si wajinga. Sijui wazo lako ni lipi? Sijui wazo lako ni lipi, ladies and gentlemen.
Je, yaweza ikawa kwamba serikali iliweza kujua mapema kwamba ripoti itatolewa na BBC na Wellington Kimtai Kipyegon atakuwa featured, wakaamua kumficha? Kumbuka kwamba kuna kikosi ambacho kilikuwa kinatembea jijini Nairobi kipindi cha maandamano ya Gen Z, ambao walikuwa wamejifunika nyuso zao wakiwa na mabunduki, vilipuzi kipindi cha maandamano ya Gen Z. Kile kikundi kilikuwa kina cooperate na maafisa wa polisi na Recce Squad kilikuwa kina cooperate na KDF. Wale ni akina nani? Kipindi ambapo wanatuambia kwamba this person was an imposter. Kenya is not safe under this regime. See you in the next video. Sijui wazo lako ni lipi.